Basi usifanye. Kwa sababu watu leo hii wanafanya hapo wanasema ni majaribu. Anafanya kabisa anachojua hiki Mungu hataki. Yani majaribu yalinipitia.
Yes.
Nikiongelea kwa mfano watu leo hii, watu wanafanya uzinzi sana saa hii.
Yes.
Uzinzi, nikiongelea uzinzi, naongelea kwa kila mtu. Iwe ni Mkristo, Muislamu, mpagani, wote wanajuaga zinaa ni mbaya, si ndio? Lakini watu wako wanaifanya. Niambie, ukitoka hapo useme majaribu. Kama ni majaribu, kuna sehemu nilikuwa nafundisha nikasema kama ni jaribu, mbona ukufanyia sebuleni? Kwamba umejaribiwa, umejikuta kwamba umejikuta umejaribiwa. Tangu nakuwa sijaiona mtu anafanyia sebuleni nikajua huyu anajaribiwa. Wote wanachukua.
Tunajua kwamba shetani anaweza kukupitia tu ghafla.
Anakupitiaje ghafla? Hakuna kitu kama hiyo kwamba atakupitia ghafla. Hakupitii ghafla. Anakupitiaje ghafla?
Asi ndio anasema shetani kanipitia.
Unaona, kwa mfano kama hapo saa hii ukikaa na msichana pap. Sasa shetani ndio si ndio amekupitia shetani hapo sasa mmekaa. Kitu cha kwanza kama ni shetani amewapitia ghafla, mtafanya hapo hapo. Mbona mnainuka? Ina maana ukishaona mnainuka hapa. Usikie? Ukishaona mnainuka hapa, mnatoka. Ina maana kitu cha kwanza ni Mungu amesema hiki kitu si sahihi ukifanya mahali hapa. Na ukishaona kwamba unaona hiki si sahihi, ukishaona tu kitu kimekwambia si sahihi kukifanya hapa, ujue ni cha gizani. Yaani ukiona tu kitendo cha kwamba unasikia huyu msichana ukalale naye, alafu mnatoka, ina maana ni kitu kibaya. Kingekuwa kizuri mngefanya pale. Ina maana akili yote imeshaongea hiki ni kibaya, tukafanyie wapi? Siri. Sasa niambie shetani gani? Ina maana hapo kulikuwa na shetani na Mungu, ila ulichagua kumsikiliza nani? Shetani alipokuletea ile connection pap ufanye baya. Na kuna uungu uliongea. Hata mwizi anapoenda kuiba, ukitaka ujue anaelewa anachokifanya ni kibaya, anaingia kwa siri. Ina maana ingekuwa ni sahihi, asingeingia kwa siri, si ungeenda tu kama nilivyoingia hapa. Lakini ukitaka kujua ni kitu kibaya, anaenda kwa siri. Ina maana kila kitu kinafanya kwa siri ni giza. Kwa hiyo hamna, mimi sionagi kipengele cha kujitetea shetani. Kwa sababu ndani ya shetani hapo hapo na Mungu yuko hapo hapo. Watu wanatoka hapo huyo mbio huko waendako. Alafu akitoka hapo da, yani hapo amempigia simu msichana mwenyewe, wamekutana, tukutane njia panda. Si tukutane wapi? Akimaliza tu shetani tayari alinipitia leo. Sasa hivyo ndio vitu mimi huwa nakataa. Na Mungu huwa anajua mtego. Yaani ukitegwa wewe sasa hivi, yani ukitegwa Mungu anaelewa. Usipotegwa Mungu anajua. Kwa hiyo Mungu hafichwi.
Wewe kwa upande wako, wakati gani huwa unasifu, wakati gani huwa unashukuru na wakati gani huwa unaomba pia?
Mimi kwanza maisha yangu makubwa ninashukuru. Hata kuomba kwangu sana ni kushukuru. Sijui kwa nini napenda kushukuru zaidi kuliko maombi. Unajua ninapopeleka maombi nataka Mungu anitendee, si ndio? Maombi, maana ya maombi ina maana kuna ombi unalipeleka kwa Mungu, Mungu akusaidie. Ina maana ya kushukuru ni kushukuru Mungu kwa hali yoyote. Kwa hiyo mimi huwa napenda kushukuru. Muda wote mimi huwa nashukuru. Mimi hata ukinikuta kwenye gari unaweza ukasimama kwa mbali ukasema hata hivi kachanganyikiwa pale. Lakini ukaona tu pale midomo inacheza tu. Inacheza tu. Inacheza tu. Ukasema huyu Martha anaongea peke yake, lakini mimi saa zote tu niko hivyo.
Kwa kwenye maombi unakuwa unashukuru.
Yesu ni mzuri.